Kumtazama jirani yako wala ndugu yako. Mungu anasema ya kwamba siku ya mwisho kila mtu atatoa hesabu ya matendo yake. Waovu wataingia jehanamu. Na maneno ya Mungu yanasema baba hatachukua uovu wa mwana, wala mwana hatachukua uovu wa baba. Kila mmoja atatoa hesabu. Usimwangalie jirani yako. Hili ni swala la kuiokoa nafsi yako. Kukubali kuokoka ni maamuzi ya Yesu Kristo kubadilisha maisha yako. Pale ulipo, pale ulipo, pale ulipo, pale ulipo, kwa utulivu, kwa utulivu kabisa. Roho wa Bwana yupo, anakuona, anakutazama pale ulipo. Wewe ambaye unasema nimechoka na hii hali ya ulevi, nimechoka na kuonewa na dhambi, nimechoka, nimechoka, nimeelewa maneno ya Mungu. Rabasuta. Pale ulipo, usimwangalie jirani yako. Wote nimesema tufumbe macho. Wewe ambaye upo hapo unasema leo ninataka nimkubali Yesu, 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 Yesu anisaidie nisionewe na majini, nisionewe na mapepo, nisiwe mtu wa kukataliwa, nisiwe mtu ambaye wa kuteseka. Pale ulipo, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Nimesema hivyo, nyosha mkono wako kwa kumaanisha, alafu ninaongea, ninamaanisha Yesu atahukumu ile siku, atahukumu ile siku, watu watalia, watu watalia vibaya mno, watalia, watalia. Watu tunatoka jasho, watu tunatoa mpaka tunataka kuumia kwa ajili ya maisha yako ili uokolewe. Wewe ambaye unasema niko tayari leo kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Nyosha mkono wako juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa, juu sana. Baada ya kunyosha mkono wako, wahudumu naomba mje nao hao watu. Baada ya kunyosha mkono wako, sogea hapa mbele. Wote tufumbe macho, nimesema. Wewe ambaye unafumbua macho, unaenda kinyume na Bwana anavyoniongoza. Nimesema fumba macho yako. Wewe ambaye unasema leo ninataka kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.